DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Shirika la World Share limefanya utambulisho wa mradi uitwao Maktaba Ndoto ya Mtoto, likiwa na lengo la kuwasaidia watoto waliositisha masomo yao kwa sababu kadha wa kadha ili kuongeza maarifa. Shirika hilo limelenga kufanya kazi katika Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni na kuzifikia kata tano ambazo ni Mbezi Juu, Wazo, Bunju, Kawe na Kunduchi.
Kwa sisi kama sisi tumeamua kuwatafuta watoto, maana wanapitia mazingira magumu, kwa ajili ya kuwasaidia kwa maisha yao ya baadaye, na pia vile vile tunalenga kuwarudisha shuleni waendelee na mfumo rasmi wa elimu, aidha kupitia MEMKWA au katika shule ya kawaida. Na pia vile vile tumelenga watoto baadaye, tunatazamia kwamba mwisho wa siku watajiunga na VETA kwa ajili ya kujiunga na ujuzi mbalimbali, mfano ufundi wa magari, ufundi umeme au ufundi ujenzi, kwa ajili ya kuwasaidia maisha yao na kujikimu kwa maisha ya mbeleni. Kwa hiyo sisi tunawaandaa watoto hawa ambao bado ni wadogo, ambao tunaweza tukawamudu na ambao tunaweza tukawafundisha na wakafundishika na baadaye wakatimiza malengo yao kupitia shirika letu ya World Share Tanzania. Kwa hiyo tunaipongeza serikali kwa maono haya pia kwa ajili ya kutusikiliza na pia kwa ajili ya kutupa kibali, maana serikali imetuwezesha hata kupata vibali na pia vile vile kutoa wale waangalizi ambao watakuwa wanasimamia mradi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naye afisa ustawi wa jamii mkoa wa Dar es Salaam amesisitiza mradi huu kuongeza idadi ya kata ili kuweza kuwafikia walengwa kwa wingi zaidi, ikiwa ni mkakati wa kupunguza idadi ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi.
Kimsingi tumekuwa na kikao, ni kikao ambacho ni cha utambulisho wa mradi, mradi ambao wenzetu walishauanza tangu mwaka 2022, lakini sasa hivi wamepata hizo fedha kwa awamu nyingine na sasa wanataka kuongeza baadhi ya kata katika manispaa ya Kinondoni. Tumeona ni vema waje wafanye wasilisho kwetu hapa ngazi ya mkoa ili angalau tuweze kuwashauri na namna nzuri ya kwenda na mradi kulingana na fedha ambayo wameipata. Na kama ulivyoona wajumbe wamewashauri vitu vizuri ambavyo kimsingi kama wataenda kuvifanyia kazi, tunategemea huu mradi uwe ni wa msaada. Ni mradi ambao unalenga kuwasaidia watoto ambao wameacha shule kwa sababu mbalimbali na hawakuweza kupata nafasi ya kurejea kwenye masomo yao tena. Na sisi tumeona ni eneo zuri kwa sababu haki ya elimu ni haki ya kila mtoto. Na kama mtoto kwa sababu ya uwezo mdogo wa familia au changamoto zingine za maradhi au shida za migogoro ya wazazi, mtoto alishindwa kuendelea na masomo, na sasa hivi wenzake wamefaulu au wanaendelea na masomo, lakini yeye akawa amebaki. Basi tunaona ni fursa ya pekee kwa shirika hili kuweza kuwasaidia watoto hao ili waweze kuendelea na masomo ambayo kimsingi walikuwa wameyaacha. Ndio maana wajumbe wa kikao hiki wameweza kuupokea mradi kwa kauli moja na kuona kwamba shirika hili la World Share wamekuja na mradi ambao utaenda kuwa na manufaa kwa watoto wetu. Tunaona wameanza na kata tano, zote zikiwa ni za manispaa ya Kinondoni, lakini tumewapa wito namna ya kuongeza kata zingine baada ya kuwa sasa wanazifanya hizi ni kama kata za majaribio, lakini basi baada ya hapo waone namna ya kuongeza kata zingine katika manispaa ya Kinondoni, lakini hasa kwa kuangalia zile kata ambazo zina watu wengi, lakini pia zinafahamika kwamba pengine watoto wana changamoto nyingi zaidi za kuacha shule kuliko hata kwenye hizo kata ambazo wamekwenda sasa. Kwa hiyo sisi tumewapokea na kama mlivyoona mwenyekiti wa kikao amewaruhusu kuendelea, lakini baada ya kufanya marekebisho kwenye maeneo yale ambayo wamepewa ushauri, na wenzetu wamekiri kwamba wanaenda kuyafanyia kazi, na baada ya hapo sasa tutawaandikia barua ya kuwatambulisha kwenye manispaa ya Kinondoni iweze kuwapokea na kuendelea kufanya nao kazi, kwa sababu lingine kubwa ni hilo kwamba wasifanye peke yao, wafanye na maafisa ustawi, lakini wafanye na watu wa elimu, ili angalau serikali iwe inajaribu kuangalia na kufuatilia namna ambavyo wanatekeleza mradi wao, na kwamba wasifikie tu mwisho kutuletea kile walichokifanya. Tunakuwa tunaenda nao hata kama hawapo, basi halmashauri pia inaweza ikaendeleza utaratibu wao kwa sababu watakuwa wameshaona uzuri wake. Kwa hiyo tunawashukuru na tunaahidi tu kuwapa ushirikiano.
Mimi huu mradi wa kusaidia watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi hasa wale wanaoacha shule kwa manispaa ya Kinondoni nimeupokea kwa mikono miwili. Kwa sababu wanaanza kwenye kata 5, ninaamini watapanua mpaka watafikia kata zote 20. Na hawa watoto wanaoacha shule wakiwezeshwa kurudi shuleni, Wanaweza wakafanya vizuri zaidi na mwisho wa siku wakafanikiwa kwenye maisha yao. Tujitahidi sana kuwasimamia watoto waweze kuendelea na masomo, wasiweze kuacha shule. Hata kwa wale watoto ambao wako kwenye mazingira hatarishi au kaya maskini, basi tujitahidi kuwasimamia watoto waweze kuendelea na masomo, wasiache shule. Kumbuka mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Kwa jitahidi kumsimamia na kumsisitiza. Lakini hata yule mzazi ambaye anaona hakuna umuhimu wa elimu kwa mtoto wake, basi muelimishe ili aweze kuelewa maana ya elimu na mwisho wa siku aweze kumpeleka mtoto shule. Kwa sababu kuna wazazi wengine ambao hawapeleki watoto shule kwa sababu hawaoni kama kuna umuhimu wa elimu. Lakini mimi niwahamasishe wanajamii wenzangu tuone umuhimu wa elimu, lakini pia tuwaelimishe wale wazazi ambao wanaona hakuna umuhimu wa elimu na hawapeleki watoto shule.